Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni wazi kwamba aisee, hali imekuwa mbaya zaidi, na pengine naweza nikasema ni taarifa mbaya ya kusikitisha inayowahusu vigogo wawili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nitamtaja hapa Mheshimiwa Freeman Mbowe, mbunge wa Hai pale Kilimanjaro Tanzania, na vile vile huyu ni kiongozi mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, kadhalika ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Freeman Mbowe. Kadhalika yuko huyu mhazini wa baraza lile la wanawake la Chadema, alafu na mbunge wa Tarime mjini anaitwa Esther Matiko. Viongozi hawa bwana we wamekula Krismasi ndani, ndivyo inavyoonekana mpaka hivi sasa. Tunavyozungumza na wewe ni tarehe 22, zimebaki siku tatu na tena siku mbili na masaa kufikia siku ya Krismasi, na hakuna namna ambayo inaweza ikatokea muujiza hawa vigogo wakatoka gerezani pale Segerea, na mwisho wa siku kila dalili kwa asilimia 99 inaonyesha kwamba lazima walie Krismasi wakiwa ndani, na ikiwezekana hata mwaka mpya. Kesi yao ilisogezwa kusomwa tena tarehe 4 ya Januari. Kwa hivyo lolote linaweza likatokea tarehe 4 ama 3 Januari kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri. Kwa hivyo ni wazi kwamba ninavyozungumza na wewe ndugu yangu, nataka kufahamu kwamba katika kesi ya namba 112 ya mwaka 2018 ya uchochezi inayokabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na Esther Matiko na viongozi wengine 7 wa chama hicho iliahirishwa, ilikuwa ni jana Disemba 21 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hadi Januari 3, 2019. Wakili wa serikali mwandamizi Simon Mwankyo akisaidiwa na wakili Salum Msemo alisema kwamba mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Wilbard Mashauri kuwa kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya kutajwa. Wakili Simon anadai kwamba hawana taarifa ya kinachoendelea mahakamani, hivyo wanaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Hata hivyo, wakili Faraja Mangula alidai kwamba wakili wa washtakiwa hao Peter Kibatala na Sheikh Mfinanga wamepata dharura, hivyo wanaomba mahakama ipange Januari 4 mwaka 2019. Akijibu hoja hiyo, wakili Simon anadai wanaiachia mahakama ipange tarehe itakayoona inafaa na hakimu Mashauri kuahirisha kesi hiyo hadi Januari 3, 2019. Mbowe na Matiko wako gerezani, gereza la Segerea pale, baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwafutia dhamana Novemba 23, 2018 kwa kukiuka masharti ya dhamana ikiwamo kutoka nje ya nchi bila kibali. Sasa ikumbukwe kwamba mbali na kina Mbowe kuna vigogo wengine kadhaa wa Chadema, jumla yao ni 9. Lakini ni wazi kwamba uamuzi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kumfutia dhamana mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko kutokana na kukiuka masharti ya dhamana ndio mwiba mgumu zaidi ambao ni mkubwa. Yani hizo kesi ni moja inahusisha watu 9, lakini hawa wawili bwana ya kwao imekuwa ngumu zaidi. Hali yao ni mbaya kwa sababu Krismasi unalia ndani, una familia, una watoto na mambo mengine. Kwa hiyo bwana, sio mchezo, sio swala dogo. Krismasi inawahusu wawili hawa kulia pale ndani wakiwa mahabusu. Hivyo ikiwa hivyo basi itakuwa sio mara ya kwanza kwa Mbowe na Matiko. Mapema Machi mwaka huu, kwa maana ile Pasaka ile, wawili hao na viongozi wengine wanne wa Chadema walisota mahabusu kwa siku 5, hali iliyosababisha wale sikukuu ya Pasaka wakiwa gerezani. Wengine waliokula Pasaka mahabusu walikuwa ni katibu mkuu Dr. Vincent Mashinji, manaibu katibu mkuu John Mnyika Bara na Salum Mwalimu Zanzibar, na mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa. Kuhusu kukiuka masharti ya dhamana hivyo kuwekwa mahabusu, wakili wa washtakiwa hao Peter Kibatala wakati anazungumza awali kabisa alisema kwamba rufaa kupinga uamuzi huo wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ingesikilizwa mapema. Rufaa hiyo ilikuja mara baada ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri kufuta dhamana ya viongozi hao akisema amekiuka masharti ya dhamana. Kutokana na mpangilio wa mahakama katika msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka, Mbowe na Matiko wanaweza kula Krismasi ndani wakiwa gerezani iwapo rufaa yao haingetolewa maamuzi mapema, na ndicho kilichotokea. Hata hivyo, Kibatala alisema kwamba kulingana na taratibu zilizoko ndivyo inavyotakiwa iwe. Alipoulizwa rufaa hiyo ingeweza kuchukua muda gani mpaka kusikilizwa, alisema huwezi kuweka muda wa kusikiliza maana ni utashi wa mahakama kuu, ila si rahisi wakaharakisha jambo hilo na lazima liende taratibu. Kesi hiyo bwana imeendelea na ikawa inawahusisha vigogo wengine hapo mahakamani, na kesi yao ya msingi ni ile inayohusu kusababisha maandamano yaliyopelekea kifo cha mwanafunzi wa chuo cha NIT Aquilina Aquilin.
Bwana, ndivyo ilivyo. Nini maoni yako kuhusiana na hiyo? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.